Kuna wale niliona mahaters. Wacha niambie haters, nyinyi Mungu aliwapea miguu, akawapea mikono, akawapea macho. Kwa nini sisi walemavu tukipendana? Mimi ile hiari yangu na ile naomba Mungu niweze kuweka walemavu pamoja, tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu nyinyi wale watu ambao mnatembea, nyinyi ndio mnatuchukia kuliko vile sisi tunajichukia. Kwa sababu yenu nyinyi ndio mnafanya walemavu, kuna wale wanajifungia, kuna hata mzazi ambaye akipata mtoto mlemavu anamfungia kwa sababu ya ile matamshi ambayo unamruhusa wakati mnaenda kanisa, mtoto akienda shule, akienda shuleni, ile mambo mnaongeleza watoto ndio inafanya watoto walemavu wakose kwenda shuleni. Kwa hivyo mimi ile kazi yangu na rafiki yangu tunataka kuanzisha hiyo NGO itashika, na nataka kuambia mahaters, sisi hatuna shida.
Kabisa.
Wewe si ni miguu ndio hauna tu peke yake, na mimi ni miguu sina, na kuna yule hana macho.
Ni ukweli.
Mimi niko na miguu, yule hana macho nitambeba kwa mgongo. Naye mimi yule ana macho, mimi sina miguu, ananibeba kwa mgongo, naenda nikimpindua hivi. Sisi walemavu, wakati imefika mpaka tushikane. Kuna juzi mtu ambaye niliona ananiambia mimi ni laana kuwa mlemavu. Mimi sina laana yoyote, naamini Mungu kwa sababu kuna nafasi ya mtu kuwa mlemavu na hata kuna ambao walifariki. Kwa hivyo mimi nikiwa na nafasi ya kuwa hai, nikiwa na ulemavu, nashukuru. Na hata rafiki yangu naweza muuliza, kwa sababu isiwe ni mimi peke yangu huwa na complain Kenya.
Ehe.
Tuko na mahaters wengi.
Eh,
Wewe umewahi patana na haters?
mimi nimewahi patana na haters. Imagine, unajua mimi naendanga hata kwa gym, nikipiga gym hivi, nainua gym, nakimbia kwa ile nini ya kukimbia, mtu anakomenta anasema aje, ati hata uende gym huwezi tembea, hata ufanye nini huwezi tembea. Sasa mi nawaambia aje, msikuwe na hiyo negative. Imagine mtu mwenye mnakuwa na yeye anakuambia ati hata ufanye nini huwezi tembea. Wote tumeumbwa na Mungu, na Mungu ako na every purpose of creating us like this, and we should be proud and we should advocate for this. And for sure disability is not inability. Mtu mwenye unaweza ambia hivyo siku nyingine maybe yeye atakusaidia. Unaona, huwezi jua. Na sisi tuko tu poa na tunashukuru Mungu kwa kila jambo, tunafanya kila kitu. Unaona, unajua wakati mwingine nasikianga hata kulia mtu anakiniambia ati hata ufanye hivi, like watu tu wako na ubaya tu, mtu anaamua kukutusi tu bila sababu.
Anakutuzi bila sababu. Na ndio naomba mheshimiwa kutoka Meru, Mheshimiwa Mpuru Aburi, sina laana yoyote. Wewe ni mheshimiwa, uko na mtoto mlemavu umefungia kwa nyumba, fungulia mtoto akuje tukae na yeye, kwa sababu Mungu alikupea huyo mtoto. Haina maana ya kukaa ukitusi walemavu na wewe umechaguliwa. Nataka kuambia mahaters, sisi Mungu ameanza kutuinua walemavu, tunaoana wenyewe kwa wenyewe. Walemavu sisi ni matajiri, hatutaki kupewa na mtu. Sisi tunaomba kazi, na ninashukuru sana siku hizi nimeanza kushukuru rais, kazi ile unatupea, lakini ambia Gachagua aache kututusi. Sisi kitu tunataka ni kazi, hatutaki kuombaomba. Ombaomba tumeachia wale wanatembea, tumeachia wale wanakaa. Na hata saa hii nataka kuambia Wakenya, ukienda kwa street ni ngumu sana upate Mkenya mlemavu ambaye anaombaomba kwa street. Utampata anauza peremende, utampata anauza viatu. Wale wengi ni Watanzania, hakuna Mkenya. Naongera walemavu na tupendane, na tuko na watoto. Wale wanasema hatuwezi pata mtoto, kazi tuko sawa. Kiade. Tuonaneni next week Monday hivi.